Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Lakini kwa ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Viashiria vya mvua bado vimeendelea kuonekana katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo basi, kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya mikoa ya Singida, Dodoma, nyanda za juu kaskazini mashariki, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kaskazini, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Singida, Dodoma, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini katika mikoa ya Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Naam, mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini, tukianza siku ya kesho kutwa. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.